Kwanza napenda kutoa hofu kwa Wazanzibari, Watanzania kwa ujumla, waliokuweko nje ya Zanzibar na ndani ya Zanzibar. Nafikiria kwa uhalisia Shirikisho la Mpira wa Miguu limetoa kauli na limeelezea kwa kina kutokana na kile ambacho kimesambaa kwenye media, mitandao ya kijamii. Kwa kweli sio jambo jema, sio jambo zuri, sio jambo jema, sio jambo zuri, na haiwezi kutusaidia kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu walio wengi wamepata taharuki. Walio wengi wamepata taharuki, lakini siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu tayari shirikisho lilishatoa mwongozo na maelekezo ya namna gani ambavyo tunavyozisimamia kanuni zetu na kanuni jinsi gani zilivyokuwa katika msimu huu wa mwaka 23-24. Kikubwa ni kwamba waliofanya matendo yale, aidha ikiwa ni mtu mwenyewe binafsi amekusudia kulichafua shirikisho, ama kikundi cha watu wamekusudia kuchafua shirikisho, sio jambo sawa, sio jambo sahihi. Kama mtu ana taasisi inamsimamia, ana taasisi anaiongoza, nyinyi waandishi wa habari, na uzuri wa uandishi wa habari, ili kutengeneza stori yako iliyokamilika, ni wajibu wako kuweza kupata sehemu zote ambazo umeona zimekuja katika eneo lako la kiuandishi wa habari. Mtoa habari anatakiwa kutafuta habari, kutengeneza story iliyonyooka ambayo itakuwa iko na sehemu moja, ina sehemu nyingine. Kwa namna ya vitu vya namna kama vile haviwezi kuleta sura nzuri, haviwezi kuonekana kwamba unaisaidia jamii. Sisi tunaaminiwa na taasisi tunazozifanyia kazi, tunaaminiwa na serikali. Hata kama unafanya kazi kwa mtu binafsi, lakini yule aliyekuajiri pale anakuamini. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wale wote ambao wanajaribu kutaka kuonekana kwa sehemu ya watu wa mwanzo kutoa taarifa, ni jambo zuri na jambo jema kuzifuatilia taarifa zile kwa kina, ili unapotoa taarifa basi ionekane ile taarifa yako ina maguso ya pande zote mbili au pande zote zilizoguswa kwa ajili ya kuweza kuitoa ile taarifa. ZFF, Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, lipo wazi, milango yake iko wazi, kamati yetu ya mashindano ipo wazi, viongozi wetu wanaosimamia mpira wa miguu wapo wazi. Unapohisi kuna jambo ambalo aidha la kikanuni, aidha la nje ya kikanuni, la kisheria, basi tunawaomba sana wafike ZFF kutengeneza ushirikiano. Tukitengeneza ushirikiano wa pamoja, tunaweza tukautengeneza mpira wetu kwa haraka iwezekanavyo na tukapata mafanikio makubwa kuliko haya mtu akawa anazusha vitu, kitu ambacho si jambo jema, si jambo zuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wale wote ambao wanakusudia kutaka kutoa taarifa, basi wawe sehemu ya kuzifuata taarifa pande zote mbili. Lazima balance story. Ukibalance story ndio inakufanya wewe kuwa umetengeneza story nzuri zaidi. Yawezekana ukaenda ndani ya shirikisho usipate mashirikiano, lakini si umeshakwenda kwenye shirikisho na umefika na unataka upate ufafanuzi wa jambo fulani, umeshindwa kupata, basi tayari umeshatengeneza stori yako. Nimekwenda shirikisho, nimekutana na mtu fulani hakutaka kunipa ushirikiano. Nafikiri hii inaweza ikasaidia, lakini kimsingi kwamba kanuni zetu za mashindano kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ziko wazi kuanzia sura ya namba 8 mpaka sura namba 12 zimeeleza wazi, zimeeleza ufafanuzi wa uhamisho wa wachezaji, zimeeleza ufafanuzi wa usajili, zimeeleza ufafanuzi wa kutoka nje ya nchi. Hizi zote kanuni ukiipitia tu kanuni kuanzia sura namba 8 mpaka sura namba 12, mtu anatakiwa ajielekeze kwenye vile vifungu vya kikanuni kuanzia kama nilivyozungumza awali, na kila sura ya iliyokuwa ndani ya kura nani sura hiyo niliyoisema kwenye hiyo namba 8 mpaka 12 ina vipengele ambavyo pia vimefafanua umuhimu wa kuweza kulitengeneza lile jambo ambalo likaondosha taharuki kwa watu wengine. Kwa hiyo Bado tunasema kwamba ZFF tuko pamoja na wadau wa soka la mpira Zanzibar, tuko pamoja na wapenda soka Zanzibar, tuko pamoja na serikali kwa sababu ndio ambao wanaotaka huu mpira ndani ya nchi yetu uweze kuchezwa kwa siku zote ambazo tunahitaji kucheza mpira.